Karibu katika jambo la leo la Mei 21 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Jeshi la polisi mkoani Geita limewakamata watuhumiwa 567 wa makosa mbalimbali, wakiwemo wawili wanaokabiliwa na tuhuma za mauaji na wengine kupatikana na mali za wizi kama vile pikipiki, TV, magodoro, redio aina ya sabufa, simu na madawa ya kulevya aina ya bangi pamoja na vitu vingine mbalimbali kupitia operesheni iliyofanywa na jeshi hilo kuanzia mwezi Aprili 2024 hadi Mei 21, 2024 katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Safia Jongo amebainisha hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika kituo cha polisi Geita na kufafanua kwamba kupitia operesheni hiyo umefanikiwa kukamata bangi kete 43 na gramu 520, pombe haramu aina ya gongo lita 416, pikipiki 8, vitenge 15, TV 8, mashine ya kusaga mawe na vitu vingine.
Katika msako na operesheni hiyo tumefanikiwa jumla ya kukamata kiasi cha bangi keti 43 na gramu 520, lakini pia tumefanikiwa kukamata jumla ya lita 416 za gongo. Lakini katika operesheni hiyo tumekamata pia mali mbalimbali ambazo ziliibiwa, kwa tulifanikiwa kuzipata, ambapo tulifanikiwa kukamata pikipiki 8, simu 4, sola 1, lakini tulikamata mashine ya kusaga mawe na mafuta ya diesel, jenereta 1 pamoja na cherehani 4 za aina, cherehani 2 za aina ya butterfly.
Wakati huo huo, Kamanda Safia Jongo amesema katika kudhibiti ajali za barabarani, jeshi hilo limefanikiwa kudhibiti ajali ambapo kuanzia Aprili limekamata makosa 8124 ya usalama barabarani na kutoza faini. Madereva wanne wamefikishwa mahakamani na jeshi hilo linaendelea kutoa elimu kwa madereva na watumia vyombo vya moto ili kudhibiti ajali barabarani katika mkoa huo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tumeendelea na operation mbalimbali za usalama barabarani ikiwemo magari mabovu, magari chakavu, lakini kuzidisha abiria, lakini pia tumeendesha operation ya pikipiki kwa sababu tumegundua ajali nyingi za usalama barabarani zinasababishwa na pikipiki, na katika operation hiyo tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 8124 ambazo zimepigwa faini na kesi 4 watuhumiwa wamefikishwa mahakamani. Hata hivyo, jeshi la polisi linaendelea na jitihada mbalimbali za kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na polisi jamii na ulinzi shirikishi, lakini pia tumezunguka kata mbalimbali katika kutoa elimu kwa wananchi na kusikiliza kero za wananchi ili kupata ushirikiano na wananchi katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaendelea kuimarika katika mkoa wetu wa Geita.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali imeondoa kodi ya ongezeko la thamani VAT katika mafuta yaliyosafishwa yanayozalishwa na viwanda vya ndani kwa lengo la kupunguza bei ya mafuta ya kula ili yaweze kushindana mafuta yanayotoka nje ya nchi. Dr. Kijaji ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, ameongeza kuwa serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri kwa uwekezaji na hilo kupelekea kuongezeka kwa mikoa inayolima mbegu za mafuta ya kula nchini kutoka mikoa 15 hadi mikoa 19, ambapo hali hiyo inatokana na uhamasishaji wa programu ya kujitosheleza kwa mafuta ya kula nchini, huku mikoa yenye uwezo wa kulima mbegu za mafuta imehamasishwa na kuanza kilimo hicho. Aidha, Waziri Dr. Kijaji amebainisha vipaumbele 6 vitakavyotekelezwa na shughuli mbalimbali za wizara hiyo kwa mwaka wa fedha ujao 2024/25.
Aidha, vipaumbele hivyo vitatekelezwa na shughuli mbalimbali ndani ya wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2024-2025 vipaumbele vikuu vya wizara ni: moja, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati; mbili, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma kwa kuimarisha miundombinu na mazingira wezeshi; tatu, kuboresha mazingira ya uwekezaji viwandani na ufanyaji biashara; nne, kuchochea maendeleo ya watu kwa kuboresha miradi na programu katika sekta za kiuchumi na kijamii inayohusisha elimu na mafunzo ya ujuzi; kufanya intelijensia ya masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini kwenye masoko ya kimkakati na ya kimataifa; na Sita, kuchochea ukuaji wa sekta binafsi nchini.
Katika mwaka wa fedha 2024/25, Wizara ya Viwanda na Biashara imeliomba Bunge liidhinishe jumla shilingi bilioni 110.8, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 81.1 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 29.7 zikitarajiwa kutumika katika shughuli za maendeleo. Na mamlaka nchini Kongo inawatuhumu wa Marekani watatu kwa kuhusika katika shambulio la mwishoni mwa juma dhidi ya ikulu ya rais wa nchi hiyo. Kulingana na maelezo rasmi ya matukio, watatu hao waliungana pasipo kutarajiwa chini ya uongozi wa kiongozi wa upinzani Christian Malanga, ambaye anajihusisha na biashara ya uchimbaji dhahabu na magari yaliyotumika, aliyemshawishi mtoto wake mwenye umri wa miaka 21 kujiunga na jaribio la mapinduzi. Watu sita akiwemo Malanga waliuawa katika tukio hilo la Mei 19 na Wamarekani watatu walikuwa miongoni mwa watu waliokamatwa na ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa, ambapo umesema unafahamu raia hao wa Marekani huenda walihusika katika matukio Mei 19 na kueleza kwamba utashirikiana na mamlaka wakati huu zinapochunguza vitendo hivyo vya uhalifu wa kikatili. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, X pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.